Eka eka za mjini dada, ukondi unazidi kunenepa kwa eka eka za mjini. Manake ukweli ndio utakupeleka peponi. Sasa hivi mnakuwa mnadhulumiana sana kwenye vikoba. Wanawake wenyewe wote wanakuwa na nusa ya pele, ndio maana dhuluma. Wasanii wote wamekuwa maisha yao jampu jampu, no opposition, chubuli chubuli. Sasa hivi hela ekeni benki.
Hatari
Kina dada washajitoa sasa hivi, afe kipa afe beki, washavurugwa kama sio wao.
kwa kweli. Ah, ah.
Tunamwona Nikolu hajijui kama ndo yeye pale Nikolu, si akili zake mpaka aje kupata ufahamu miaka 3 mbele.
Ah, ah. Unajihusisha na ukatu.
Yaani kwa sasa hivi dada zangu, mkae makini, wanawake wamekuwa wana nguvu kushinda wanaume kwenye utafutaji. Wana mbinu nyingi, wana mifumo ya kufanya kuipata milioni 5 kwa dakika, ambayo mifumo mkija kuijua wenyewe lazima mchoke kwanza, mzimie.
Ah, ah.
Wakishafanya hivyo vitu vyao tu, ujue sehemu yoyote wanaichukua hela ya mtu, yaani unatoa mwenyewe. Kwa hiyo mjiangalie sana, kina dada sasa hivi wamekuwa wana kasi kushinda wanaume, wana mifumo yao mipya. Wakishapiga vitu vyao hivyo kichwani, bane, yani hawaogopi, popote wanaingia wanatoka na hela.
Aisee, vitu hivyo ni
Na wanaroga hatari, wanawajua waganga sasa hivi wamewamaliza mikoa yote, Bagamoyo wote washafukuzwa, wasanii hawatakiwi. Maana hawalipi waganga, wanatibiwa hawaleti hela.
ah, ah.
Sasa si wanavurugukiwa akili. Wewe mtu mwenye akili zako unaweza kufanya vitu kama hivyo? Wanawake wengi wameingia kwenye wimbi hilo, ndio maana wanakuwa matapeli, wezi. Na hakika kama hao ndio dunia yao. Ndio maana serikali inapiga marufuku hivi vitu, wanajua vinapotosha watu. Kwani unafikiri sasa hivi kila kona wanawake ndio wanadhulumu? Mbona usikii wanaume? Hivi ukiamka ukikicha mwanamke kazulumu milioni 100, na si hela ndogo, milioni 100 si unajenga vibanda viwili Charambe. Kae take care, hivi vitu vifuatiliwe.
Ndio,
Utakuja kuuana muumizane. Ndio maana ukaambiwa kuna benki zipo. Haya, kama wewe dada mwanahabari una elimu, mwajiriwa wa serikali, leo kwa nini unaenda kucheza vikoba mtaani? Hela hii ya madeni, hata ukimpeleka mtu polisi umfungi, kwa sababu mwanasheria atakusaidia wewe, atamsaidia mwizi. Mwanasheria yuko kote kote. Haya, wewe ulimpaje? Benki hakuna. Wakati mnapeana mlimuita nani? Ndio hayo tena, mtasumbuana, mwisho wake mnatafuta waganga, mnatajirisha waganga. Kesho na kesho kutwa unamuona mganga ana Prado 150 ya milioni 70. Hela ya Maimasa hiyo, hela ya Mtufudenke hiyo.
ndio.
Mganga ya magari mazuri, nyewe mnakonda huko. Ukiuliza Ramadhani ishaisha, unakondea nini? No. Mlime pilipili, mlime tumbaku, mlime chegele. Wana tamaa kwa vitu vyao wanavyofanya. Tamaa hizo zinakutana na vitu vyao wanavyofanya kwenye akili zao. Wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ule moshi mtu ataona nikikupeleka polisi unatoka, mtu unamalizana naye tu. Anamwambia mimi namwachia Mungu tu, anakupa kunuti, unapigwa ajali ya bodaboda. Waache tamaa, wanafeki maisha mastaa wengi waongo, wanakaa chumba kimoja, ndoo za maji, mabeseni. Ukiona kwenye mitandao mtafikiri wao ndio wenye dunia. Ndio ile inawapa tabu. Magari wanakodisha, si tunawadai wengi, hatuwezi tukasema kwa sababu wafanya biashara. Hemu wapunguze watu, waingilie kati, watu wasifeki maisha, wawe real life, wawe real sio live, sio mnasema real life.
Really?
Dogo kula miogo. Kama leo una wigi toka na tatu kichwa nywele suka twende kilioni, watu watakuita.
Kwa
Awape mikopo kina mama, awaite wasimamiwe, waache hivi vitu vyao vya kuogopeana vikoba, wanafilisiana. Wapewe mikopo na serikali, warudishe mikopo benki kiserikali, maendeleo yatakuja. Lakini sisi tunampa hela mwenzio aweke, wewe unampa hela mwenzio analala nyumba gani mpaka umpe hela akaweke? Yeye mwenyewe kapanga, wewe unampa hela ashike kijumbe. Sasa tangu lini kijumbe kapanga ataacha kudhulumu? Huku anadaiwa hela umeme, mwenye nyumba akamwambia acha kelele, kijumbe wewe. Yaani mtu mnamkabidhi hela yeye mwenyewe kapanga. Hajazaliwa Dar es Salaam wala wapi, kaja tu. Maana vitu hivi zamani vilikuwa vinaenda na ukabila na uzawa. Bwana yule ndo mzawa, tunampa ujumbe, kazaliwa hapa. Sasa yeye mtu kijumbe katoka Mwana Lumango, kaja hapa hata Christmas tatu hana, leo mnampa kijumbe. Leo ana maduka vipodozi, anaanza kuzidi ni nguvu. Mjiongeze. Ndio maana Wamiki Yesu tunagombana na wasomi. I make sense, I need you. Some people care, you know. Usimwamini mtu kwa mtazamo wa siku moja kaja na renji la kifahari ndio muogope.
asa
Lakini kwa sisi maskini mtazamo wetu, mtu akija na gari la kifahari ndio unamuogopa, kumbe ndio tapeli.
as,
Ukimwona maskini mwenzio kapita na ndaa tena unamsukumiza. Toka tajiri, tajiri nani? Tajiri Mungu. Wasomi sigombani nao, nawaelimisha. Kina mama jikusanyeni, jikweni vikundi, nendeni serikali za mitaa, nendeni, mtapelekwa, mtakopeshwa. Leo nampa mtu milioni 50 aweke.
Hana ulinzi nyumbani kwake, kufuli lake la shilingi 7,000 nyumbani kwake. Leo unamwambia kijumbe, mlango wake anatumia kufuli la 7,000.
Ah.
Amana yake mlompa karibuni milioni 40. Nyewe mna akili? Sasa wachukue magari kidogo kidogo, sikukuu ndio hii tunaweka hela benki. Hela iweki kwa mtu, hela inakaa benki. Jamani, benki zipo, serikali kila siku inaongea. Benki zipo. Mimi mwenyewe sijui kusoma, lakini nikienda benki nakopeshwa. Tayari nishakuwa mwekezaji na biashara. Kwa nini niende kwa mtu nikaeke hela yangu? Kwa hiyo kila nikilala nikiamka nampigia kijumbe message. Mambo akinijibu najua yupo, hela yangu ipo. Akipata ajali usiku utaenda kumdai nani? Ndio hiyo unaongea peke yako barabarani, mikono juu kabo ni Mwaitege.